Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ikitumika muda sasa huko duniani na kwa asilimia kubwa imekuwa ikitoa yale matatizo ambayo pengine yangetokea kama isingekuwepo. Ni pamoja na waamuzi, kwa sababu ni binadamu, kupitiwa, kutokuwa na uhakika na yale ambao wanayaamua, hususan kwenye matukio makubwa. Lakini pia yamekuja malalamiko, ingawa sio kwa kiasi kikubwa kama jinsi ambavyo inasaidia, sio? Vipi kwa Afrika, mna imani na VAR ya Afrika?
Of course imani inabaki kuwa pale. Shida ni kwamba licha ya VAR kuonyesha kile ambacho wao inaweza ikatoa review, mtoa maamuzi bado anabaki kuwa ni Binadamu ambaye mara kadhaa pia tumeshuhudia mtu anapata nafasi ya kureview kwenye VAR na bado anafanya maamuzi ambayo bado yanaonekana kuwa na utata ndani yake.
Binadamu.
Kwa hiyo sitaki kuihukumu sana VAR. Mimi ninachotaka ni kwamba kwanza VAR yenyewe ifanye kazi. Maana kwa last time ilikuwa inasemekana kwamba kwenye mchezo dhidi ya Orlando haikuwa ina function.
Oh.
Yes, kwa muda mwingine kwa sababu kile tunasema ni kifaa, ni system ya kielektroniki ambayo pia muda mwingine muda wote inaweza ikapata hitilafu. Kwa kwanza tutarajie kwamba isipate hitilafu katikati ya mchezo ili kuepusha matatizo au mgogoro wa namna yoyote ile nyingine. Lakini mimi kama mimi I support VAR of course. Shida tu ni kwamba bado inabaki mtoa maamuzi anabaki kuwa ni binadamu ambaye atatumia utashi wake. VAR inampa tu ile advantage ya kuliona tena tukio kwa mara nyingine tena. Na muda mwingine hata nafasi ya VAR kufanya jambo lake inakuwa ni ngumu kwa sababu referee mpaka kwenda kwenye VAR monitor screen pale ni mpaka watu walioko kwenye VAR kule kwenye control wamshauri kwamba njoo, take a look.
Wamshauri kwamba
Kwa hiyo inawezekana hata waliokuwa kule wakaona hamna msingi wa wewe kuona, wakaamua kuachana nayo. Meanwhile kumbe ilikuwa ni kitu ambacho kilipaswa kuwa
Yeah, na hii pia inaweza ikaenda kwa wachezaji kwa sababu sio hatujazoea kutumia VAR, yani kusimamiwa na VAR. Unakutana nazo katika Champions League na michuano hii ya Afrika. Maamuzi utakayoyafanya, umakini ambao unatakiwa kuwa nao, usifikirie kwamba ipo. Sijui umeelewa?
Yeah.
Unaweza ukafikiria ipo kwa kuitegemea yenyewe alafu ikaja ikakuumiza.
Oh, yeah, kwa kuitegemea yenyewe, kwa kukutana na shughuli.
Yeah, nafikiri hapo ndipo ambapo Simba kwa nafasi yao wanaweza wakamtafuta mtaalamu wa masuala ya waamuzi akaweza pia kuwapa semina wachezaji wao kuelekea mchezo huu, kwa maana ya zile taratibu ambazo zipo, kwa sababu mpira wa miguu unaendeshwa kwa sheria 17. Kwa hiyo ni lazima kile cha ziada ambacho labda kimeongezeka lazima wachezaji waweze kupewa. Mathalani VAR, mchezo kati ya Simba na Orlando Pirates, lile bao la Orlando lilikuwa ni offside, lakini VAR haikupewa nafasi, yani waamuzi hawakutoa nafasi ya kuweza kurejea lile tukio, lakini mwisho wa siku Orlando wakapata bao. Kwa hiyo bado kuna changamoto kwamba hata barani Ulaya tunashuhudia pia kuna changamoto za hapa na pale, lakini pia hata barani Afrika kumekuwa na tatizo hilo. Mfano kuna mechi ya fainali ya Al Ahly nafikiri sio ilikuwa na Wydad, VAR ilikuwepo lakini haikuwa yenye kufanya kazi. Kwa hiyo ni jambo mtambuka, kwa hiyo ni swala la kusubiri kuona, lakini Simba ni lazima wajiandae kisaikolojia kwa sababu wenzetu Morocco wameshazoea kucheza na VAR.
Kuna muda unatafakari kwamba hivi ni kweli, unajua gharama ya kuendesha VAR.
VAR ipo, alafu haijatumika.
Kuna muda mwingine unawaza hivi ni kweli au VAR ni gharama kubwa sana kuiendesha kwa mchezo mmoja tu peke yake. Kwa sababu ile system yake inahitaji vitu vingi na wana nani moja nadhani wanaita Eagle Eye. Alafu kuna system ni muunganiko wa system vingi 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 ambavyo viko pale. Kwanza unahitaji kuwa na kamera nyingi ya kila engo, ya slow mo, ya vitu vingi. Kwa hiyo ni gharama pia kuiendesha.
Nafikiri wakiwa serious inawezekana. CAF bana mkwanja huko.
Yeah, of course.
Si mechi 8.
Wasafi.
Message kuniuliza bwana mechi saa ngapi? Nikamwambia mechi saa 7 usiku. Akaambia hao wameka muda huo ili Onyango asinzia tufungishe.
Uje kwa Tanzania bwana, tatizo.
Kweli nakwambia. Sasa kilichokuja kutokea ndio ile goli la kwanza.
Mdau ule kanipigia simu usiku ule.
Ndio.
Si nilikwambia ameweka mdau wa sisi. Sasa unajua vitu vingine ni dhambi hata kuvizungumza.
Mambo tamu bwana.
Utakuwa unafanya dhambi kama hiyo rafiki yangu.
Acha habari hizo bwana. Sawa bwana Ali Mrangi kutoka
Gigiri. Lazima umalizie bila Gigiri mbele kwa kama vile sio yeye.
lakini kuna umeacha Mresa.
Ehe.
Ali Mrangi Gigiri Mresa wa Mabibo Vina.
Kutoka mdau asiyechuja Mabibo Vina, Dar es Salaam, Tanzania. Alafu ameweka bendera ya Tanzania. Yaani huyu ni mzalendo kweli kweli. Anasema Wydad Casablanca kabla ya dakika 90 wajiulize kwa nini soko la senene halipewi thamani kama bidhaa zingine. Toto la Nyakiwope, Abubakar Mwinjuma huyu kutoka Pwani pale. Anasema Ahmed Abdallah
Ya hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca, hajaonekana kwenye mechi mbili dhidi ya Ihefu na hajaonekana vile vile kwenye mechi dhidi ya Yanga. Sadio Kanouté amekuwa na majeruhi, anasumbuliwa na nyonga na amepatiwa matibabu kwa muda wote huu ambao amekuwa nje, hivyo atawasili kambini, atakutana na madaktari wamwangalie amefikia wapi kwenye majeraha yake, kwenye maumivu yake, na madaktari wakijiridhisha kwamba yuko fit, ataanza rasmi kufanya mazoezi kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Wydad. Vivyo hivyo kwa Aishi Salum Manula, Tanzania 1 aliumia kwenye mechi yetu dhidi ya Ihefu kombe la shirikisho la Azam Sports, akashindwa kuendelea na mchezo ule, kwa hiyo akaukosa mchezo wa Ihefu wa marudiano kule Mbarali, akaukosa vile vile mchezo wa watani wa jadi. Kesi ya Aishi Manula, madaktari wataangalia anaweza akapona hivi hivi kwa matibabu ama afanyiwe upasuaji. Na taarifa rasmi kuhusiana na Aishi Manula itakuja baada ya kuwasili kambini na madaktari kumfanyia vipimo vya awali ili tujiridhishe kwamba anaweza kuendelea kuitumikia Simba kwa wiki hii ama mpaka afanyiwe upasuaji. Kuhusiana na hali ya wachezaji hao wawili ambao wamekuwa wakiulizwa muda mrefu, status yao iko hivyo. Augustine Okrah alishapona, ameanza mazoezi tangu wiki iliyopita, lakini hakuwa fit kuweza kucheza mechi hizi mbili, na wengine wote wako timamu na wote wameingia kambini hii leo kwa ajili ya kuanza maandalizi ya kwenda kumnyoa Wydad.
Shomari tena Kapombe, Chama, Kapombe kwenye nafasi, Sadio anajaribu Kanouté! Seven Heaven katika ubora wake, Sadio Kanouté Putin anachia nyuklia ambayo inakwenda kutikisa kamba za Horoya. Bao la saba kwa Simba. Pengine mashabiki hawajui wafanye kitu gani.
Mtaani huko anaitwa Putin.
Putin katika ubora wake.
Yuko chini ya uangalizi wa madaktari. Shaban Salum Almis kutoka Kilongoni anasema hivi CAF goli la ugenini bado lipo ama la?
Lipo.
Na bado lipo, jibu ndo hilo, bado lipo kwa Afrika hapa bado tunalo. Na video assistant referee si ndio inatumika quarter final? Bwana, sasa haya ndo hiyo hiyo VAR na ndio inatumika wakati huu.
VAR.
Sure. Tuelekee kule Geita ambapo taarifa zinasema kwamba uwanja wa nyumbani.